Nimepitia mateso makubwa sana ilivyokuwa nikimtumikia shetani.
Ehe.
Ni historia ndefu ya maisha yangu.
Twende kifupi tu, ile ya kutisha, ya kuchanganyikiwa.
Ndio wapendwa, mimi hapa ambaye niko mbele yenu nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa chizi.
Sikiliza, alikuwa, hebu rudia, ulikuwa umechanganyikiwa, ulikuwa chizi.
Nilikuwa nimechanganyikiwa na nimekuwa chizi.
Unakaa kwenye mitaro, kwenye majalala.
Nakaa kwenye mitaro na majalala.
Unavyomuona hivi anavyochomekea, alikuwa anakaa kwenye mitaro, kwenye majalala kama machizi wengine wanaokota karatasi anazifanya hela, ndio huyu. Endelea.
Bwana asifiwe sana.
Ehe.
Kwa kweli Mungu ananipigania mpaka sasa.
Ehe.
Nilikuwa sina sehemu ya kuishi, nilikuwa sina sehemu ya kulala, lakini mpaka
Ehe. Ehe. Inua hivi. Ehe. Sogeza kwenye mdomo. Ehe.
sasa Mungu amenisimamia. Bwana asifiwe sana.
Amen. Baada ya kufika kwenye madhabahu unaona mambo yanakwendaje? Ulikuwa unachomekea hivi?
Hapana, nilikuja sieleweki, sieleweki.
Ndugu walikuwa nakupenda au walikukataa?
Ndugu alinikataa, hakuna hata mmoja aliyekuwa ananisikiliza.
Ehe. Hakuna hata mmoja.
Hakuna hata mmoja aliyekuwa ananikaribisha kwake.
Maana alikuwa mwizi kwanza, si ndio?
Ndio nilikuwa mwizi, tapeli.
Umeiba pikipiki za watu nyingi sana.
Ndio.
Lakini leo uibi na umeokoka na unahubiri.
Ndio siibi. Nimeokoka. Nahubiri neno la Mungu.
Baada ya kufika kwenye madhabahu ya Betheli,
Baada ya kufikia kwenye nanilii, kwenye madhabahu hii ya Betheli, kwa kweli nilivyoanza nililetwa na kijana mmoja anaitwa Emma hapa, huyu aliyeshika mic.
ndio huyu aliyeshika maiki ndiye aliyemleta.
Ndio.
Akamwambia, akakwambiaje?
Akaniambia kwamba kuna madhabahu
Ehe.
kwa mchungaji Peter hapo chini.
Kwa mchungaji Peter.
Ndio.
Ndio yule pale, waandishi wa habari mnaweza mkamulika.
Ndio.
Inakuwa vizuri. Ehe.
Na dada yangu alikuwa ana matatizo makubwa sana.
Ehe. Na dada yangu alikuwa na matatizo makubwa sana.
Alinielezea Emma.
Akasema Emma kwamba mimi na dada yangu tulikuwa na matatizo.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Basi alivyonishuhudia hivyo, ikabidi nije siku ya Jumapili kusali.
Eh, ehe.
Ni muda umepita lakini.
Ehe.
Basi wakati huo ikabidi na mimi nianze kusali. Nilivyokuja siku ya kwanza hapa, kwa kweli nilisikia nguvu ya Mungu.
Ehe.
Yaani matatizo na mateso yote niliyokuwa nayo nilisikia nashuka taratibu.
Ehe. Taratibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuanzia hapo madhabahu hii nikatokea kuipenda na nikafunguliwa matatizo makubwa niliyokuwa nayo.
Ehe. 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 Ehe.
Mpaka sasa nimekuwa nikipita kila mmoja ananiheshimu.
Ehe. Na sasa hivi nasikia una mke, wakati ilikuwa jambo gumu.
Bwana asifiwe.
Kweli una mke?
Ndiyo, wakati huo mpaka familia niliyokuwa nayo ilisambaratika.
Ehe.
Basi mpaka sasa nina mke, nina mtoto na maisha hata peke yangu yalikuwa yamenishinda.
Ehe. Ehe. Ehe.
Bwana asifiwe.
Ehe.
Lakini kwa sasa maisha ni mazuri na nina ofisi, ninaishi vizuri.
Na una ofisi.
Bwana anazidi kunitumia. Bwana asifiwe sana. Mungu anatenda kwa yule ambaye hajaamini kuwa Mungu anatenda.
Ehe.
Naomba angalie mfano kwanza kupitia kwangu.
Unawaambiaje hawa watazamaji hawa ambao wanaingia makanisani bado wanatamani kwenda kwa waganga? Unawaambiaje hawa na wanangirizi wengine nyumbani, wana vibuyu wengine nyumbani, wana mikuki nyumbani, wanaingia makanisani, unawaambiaje?
Waache hiyo tabia, kwa Mungu kuna amani na raha.
Waache hiyo tabia. Asante sana, Mungu akubariki sana. Unaitwa nani jina?
Naitwa Kevin Emmanuel.
Unasali kanisa la
Na sali kanisa la Betheli Nyasubi, Kahama, maeneo ya Kapaya.
wapi? Kahama. Piga makofi na vigelegele.